Ukatende miujiza mikubwa juu ya watu wale ambao Bwana wameshika maji yale, wameshika chumvi ile, wameshikilia mafuta yale. Bwana mtakatifu wa takatifu, usiwaache Bwana, uwatendee miujiza. Wale wagonjwa wakapone, wale viziwi wakasikie, wale viwete wakatembee, wale bubu wakanene, na neno lako Jehova likatimie juu yao. Tazama kama jinsi uliposema Bwana katika Mathayo 10:41, apokeaye nabii atapata thawabu ya nabii, apokeaye mwenye haki atapata thawabu ya mwenye haki. Bwana, ninatamka nikiwa kinyume na kila maagano ya kitovu cha umaskini, natamka nikiwa kinyume na kila kitovu cha ukoo, kitovu cha mateso, kitovu cha magonjwa. Nakemea kila maroho yote ya kuzimu, nikikanusha ufalme wote wa giza katika jina la Yesu Kristo. Natoesha majini, natoesha uchawi, vitu vinavyosumbua watu katika nyumba zao, vitu vinavyosababisha ndoa zao kuvunjika, vitu vinavyosababisha mateso juu ya maisha yao. Bwana, ninakanusha katika jina la Yesu. Tazama Bwana, tazama mayule ambaye Bwana amekuwa akisumbuliwa na wachawi, wanapakapaka damu milango ya nyumba yake, wanapaka damu katika nguo zake, wanapaka damu katika mifugo yake. Bwana, ninatuma malaika wako wa zamu akashuke juu ya yule mama, akaanze operation kwa mchawi yule, na mkatakata, naachilia visu, naachilia mateso, naachilia mangaiko kwa yule mchawi ambaye anatesa watu usiku wa manane, katika jina la Yesu Kristo. Baba tembea, Baba onekana, Baba onekana kimarefu na mapana. Bwana Yesu, tazama naja mbele zako nikiomba ni kwa ajili ya kaka Juma. Bwana, ninaomba ukamsaidie, ukamtetee, mpiganie kwa kila jambo na mapito yake ya kazi yake. Bwana, nena na maisha yake. Bwana, mpiganie. Bwana Yesu, tazama zaidi ya yote kwa wote ambao wanafanya katika studio hii, na wasogeza mikononi mwako Jehova Nisi, kwa kweli ni Mungu usiyeshindwa, ni Mungu anayestahili. Tazama Jehova, natuma malaika wako wa zamu kwa Chris Mwalificho na waimbaji wote ambao wamekuwa wakiimba mahali hapa. Baba, natuma malaika wako wa zamu. Bwana Yesu, tazama wazazi wa kaka Juma wote kwa jumla, pamoja na wadogo zake na wakubwa zake, na wasogeza mikononi mwako.